Waumini wa madhehebu ya dini nchini wamehimizwa kuweka tofauti zao za dini pembeni katika kuliombea taifa na viongozi wake ili kujenga nchi yenye amani na mshikamano ulioasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere. Wito huo umetolewa na baadhi ya viongozi wa dini wakati wa ibada maalum ya ujirani mwema uliowakutanisha waumini wa Kikristo na wa Kiislamu katika kanisa la Waadventista wa Sabato lililopo Kagera Magomeni jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuombea nchi amani na udugu kati ya madhehebu hayo kwa ustawi wa nchi.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Elisha Juma, ni mratibu wa mahusiano ya kidini kati ya kanisa la Waadventista wa Sabato na Waislamu, makao makuu ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ama East Central Tanzania Conference ambalo liko Morogoro. Leo hii tumekuwa na furaha sana, tumekuwa na sabato maalum ambayo huitwa Sabato ya Urafiki Mwema, na sabato hii ya urafiki mwema imefanyika hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, Dar es Salaam. Binafsi ninamshukuru sana Mungu kwa sababu sabato ya leo imekuwa ni sabato iliyojawa na wageni, na hasa kubwa zaidi ilikuwa ni furaha yetu kukutana na ndugu, kaka na dada, marafiki zetu katika imani ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu tunamshukuru, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin kwa sababu amejalia waja wake, marafiki zetu watukufu wa Kiislamu wamekuwa pamoja nasi katika ibada hii. Twaweza tofautiana katika imani, lakini tukumbuke kwamba mahusiano yetu ya umoja yanajenga taifa lenye furaha na yanajenga umoja wa nchi iliyoitwa kwa miaka mingi kisiwa cha amani. Kwa hivyo tunawaombea mema viongozi wa dini, mashehe katika misikiti yao. Mwenyezi Mungu awatakabalie wanapoongoza waumini wao. Lakini pia tunawaombea mema wachungaji katika makanisa yao. Mungu asikie dua zao na hatimaye tuwe na taifa lenye umoja, na siku moja inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote Waislamu na Wakristo na wala hawajapata imani, siku moja tuingie katika pepo ama mbingu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa jina anaitwa Ustaz Salumu Mustafa Aswati, ni miongoni mwa walimu wa Madrasa Daru Islamia Magomeni Kagera. Mimi nimemwakilisha shekhe wa Masjid Rahma. Bila amani hakuna utulivu ndani ya nchi. Mimi ni waase tu wa Tanzania wenzangu, amani ndio jambo la msingi. Hata kwenye Qurani limezungumziwa amani, na tushikamane kwa umoja wetu, lengo kujenga nchi yetu na kuombea viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awape afya njema, Mungu awape subira kwa majambo mbalimbali wanayopewa na wanayekutana nayo. Changamoto ni miongoni mwa changamoto, waendelee kuvumilia.
Kwa jina naitwa Adam Nyando, ni mkuu wa shule ya Sabato katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Sisi kama Waadventista wa Sabato tunatambua uwepo wa watu wa dini na imani zingine, na watu wa dini na imani zingine wanatambua uwepo wa Waadventista wa Sabato, na sisi wote kwa pamoja katika umoja wetu. Kwa hiyo kupitia mikutaniko kama hii inadumisha umoja, inadumisha udugu, inaondoa uhasama, inaondoa rabsha na chuki za kidini, kwa sababu tunatambuana, tunaheshimiana, tunapeana nafasi, kila mmoja akiabudu kwa imani alionayo, na urafiki unaendelea kuwa pamoja, kwamba hizi dini sio sababu ya kutugawa. Dini ni imani ambapo kila mmoja anachagua kwa imani yake anapita njia ipi, lakini mwisho wa siku sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni raia wa nchi hii.
Jina naitwa Naftali Nyambita, ni mmoja wa wazee wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Wakati viongozi wetu wa taifa wanapotusihi viongozi wa kanisa kuendelea kuwa sehemu ya chachu ya umoja na mshikamano na amani katika taifa, hatuwezi tukafikia malengo hayo kama tutakuwa na mafarakano na ugomvi katika jamii, hususan yanayoibuka ama yatakayotokana na kusababishwa na imani zetu ama itikadi zetu za kiimani. Kwa hiyo tunapokuja pamoja kama familia, kama ndugu, kama marafiki, na tunapokumbushwa na maandiko matakatifu kwamba sisi ni watu wa jamii moja, sisi wote ni watoto wa baba mmoja, inatuleta kukaa kama familia, na upendo unapotawala tunaweza tukayafikia malengo yetu ya kiimani, lakini zaidi tukayafikia malengo yetu ya kitaifa. Kwa kuja pamoja na kuhamasisha upendo na kuhamasisha mshikamano, tunahamasisha washiriki wetu ambao ni wakazi katika taifa hili kuwa wananchi wenye upendo, kuwa wananchi wanaowajibika, kuwa wananchi wenye unyenyekevu na heshima, Kwa viongozi wao na kwa Mungu wetu wa mbinguni. Tunapokuwa na heshima kwa Mungu wetu wa mbinguni, tunajifunza pia kuwaheshimu viongozi wetu na kuendelea kuunga juhudi za serikali za kuleta maendeleo katika taifa. Hatuwezi kuwa na taifa lililo na maendeleo kama wananchi katika nchi hii wanafarakana na hawawezi kukaa kwa upendo. Hatuwezi kuwa na maendeleo kama taifa kama wananchi hawawezi kuheshimu viongozi. Hatuwezi kuwa na maendeleo na hatuwezi kuwa na Mungu hawezi kuwa upande wetu kama sisi, kama wananchi, kama washiriki katika imani zetu tofauti, hatujamheshimu Mungu na kufanya heshima kuwa chanzo cha maarifa na kufanya heshima ikatuleta pamoja, tukakaa pamoja kwa upendo na kwa kushirikiana.
Baadhi ya waumini walioshiriki katika ibada hiyo wamesema kuwepo kwa mashirikiano ya madhehebu ya dini kutasaidia kuondoa mafarakano yasiyokuwa na tija katika maendeleo ya nchi.
Hii inatufanya sisi tukiwa pamoja tunakuwa na amani. Amani ndio inasababisha sisi tuweze kuabudu pamoja katika siku hii ya leo, na amani hii ambayo tumeiomba ndio itakayosababisha taifa letu kufika mbali kama Watanzania. Basi Bwana wabariki.
Watu wamekuwa wakiona Waislamu na Wakristo ni vitu viwili tofauti, lakini ni kitu kimoja, kwa sababu tunapokaa pamoja tunajenga upendo na tunaimarisha uhuru wetu. Basi wa Tanzania tuzidi kumwombea rais wetu anapokuwa akiongoza hii nchi pamoja na viongozi wengine, ili nchi yetu iendelee kuwa na uhuru. Pia tuendelee kuwa na uhuru wa kuabudu.
Nimejifunza vitu vingi na ninatamani madhehebu mengine wawe nao wana taratibu hata za kukutanisha au kuchangamana namna hii kwa mustakabali wa taifa letu. Kwa mfano, kuliombea taifa letu, kuombea viongozi wetu ambao wamepewa dhamana ya kuliongoza taifa hili kama umoja, ili nchi iweze kuwa na umoja kiimani na katika masuala ya mazima mapana ya kumtukuza Mungu kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Happy Mukundi, ni mmoja wa washiriki katika kanisa hili la Adventista wa Sabato Magomeni. Siku ya leo tumekuwa na siku ya pekee sana ambayo ilikuwa ni siku ya ujirani mwema katika kanisa letu, na hii tumeweza kujumuika na majirani zetu wa madhehebu tofauti tofauti, wakiwepo Waislamu na Wakatoliki, madhehebu tofauti tofauti, na imekuwa ni siku ya mbaraka sana kwa sababu tukio kama hili linatufanya tuwe wamoja, tunakaa pamoja, na lengo letu, neno letu kuu lilikuwa limejenga katika kitabu cha Zaburi 133 fungu la kwanza ambao inasema, tazama jinsi ilivyo na kupendeza watu kukaa pamoja tena kwa umoja, ni kama mafuta mazuri ambayo yanatoka kichwani kwa Haruni. Kwa hiyo yale mafuta jinsi yanavyotiririka kwa pamoja, huo umoja ndio tunaoutaka. Kwa hiyo napenda kuwaambia Watanzania wenzangu, kitu kama hichi ni kizuri, kuwa na urafiki mzuri na wale watu ambao wanatuzunguka. Haijalishi uko dhehebu gani, as long as wote tunamwamini Mungu wa mbinguni. Na Tanzania yetu itajengwa na sisi, sisi wa Kristo, sisi Waislamu, sisi wa Sabato, sisi wa Pentekoste, kwa sababu wote ni kitu kimoja. Tanzania ni moja na sisi pia ni wamoja.
Kwa jina naitwa Sauda Ture Mkondo. Nimegundua na mimi kwamba wao na sisi wote ni wa baba mmoja. Katika kile kisa ambacho nimekisikia cha Ishaka na Ismaili, baada ya kugombana na kufahamiana kama wao ni ndugu, wakashikamana na kukumbatiana, basi na mimi kimenifurahisha kwamba nimegundua kwamba sisi wote ni wamoja, tusigombane, tusitarifiane, kwa sababu mtaani hakuna sijui nyumba ya Muislamu wala Mkristo, wote tuko mchanganyiko. Kwa hiyo naliomba hilo, tuendeleze amani na upendo uliopo Tanzania, tuachane na hata nchi nyingine wachukulie kama tendo hili lililotokea leo.
Bwana nijuze siri zako, najitoa kubatili, nikiwa mbali nawe, nitume katika kweli.
Iliyobeba ujumbe wa ndugu wote wakae pamoja kwa umoja imeandaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato lililopo Kagera jijini Dar es Salaam, huku ikihudhuriwa na waumini zaidi ya 400 kutoka dini ya Kiislamu na Kikristo. Na kusii, endelea kutembelea kurasa zetu za TBConline ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya TBConline.